Yaani kwanza kabila la mwisho amjui dini, amna nini. Yaani nyinyi mpo mpo tu, sio kaa viumbe gani.
Sawa, issue sio dini. Ujue sisi tumejaliwa upendo, mapenzi na mabati ya mapenzi.
Upendo wa wapi? Wa gani?
Muulize yule mdogo wako yule.
Sobo tu. Yaani wewe yule ukimpata yule. Mimi nakunya hapa mpaka Kigoma, mpumbavu wewe.
Eh, wewe unachosema, unajua mimi mpenzi wangu hadi sasa hivi.
Ah. Ah. Mtani kwa kabila lenu ulivyo shamba hivyo. Wewe una akili kweli wewe?
Tena na mtoto umemfunza kwenye dini. Eh?
Yule kwa maadili ya kidini.
Ila kwangu mimi kapoa.
Unaenda zako huko wewe. Kwa maadili ya kidini aliyopita yule.
Au nimpigie simu hapa aje?
Mpigie.
Ah, tulia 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 tulia.
Mpigie. Mpumbavu kweli.
Hii si namba dada yako? Si ndio hii? Ah, tulia.
Ah, wewe utamfanya una uwezo huo.
Ah, mtani nini sasa? Tulia, tuliza ndenge.
Aya. Ah, jinga kweli wewe.
Eh, naita.
Wewe subutu.
Eh, hello baby.
Eti baby.
Sasa hizi.
Hawezi kujibu hivyo wewe. Mtoto wa Kiislamu namjua.
Eh? Unasema? Ah, ulikuwa uko njiani unakuja huku?
Ndio uongo huo.
Ah, sawa, njoo niko nyumbani. Eh, sawa njoo.
Kuna kabila za shamba.
Ah, nakupenda pia.
Yaani ushamba si mnauendekeza. Kujidanganyishia vitu. Yaani ushamba wenu si, yaani ushamba mnauendekeza.
Umeona hapa nampigia aje, kumbe mwenyewe yuko njiani anakuja. Yaani mbona anafika tunavyovutana?
Ah, subutu, subutu yako.
Anakuja, wewe subiria.
Hiyo pumbavu wewe.
Wewe subiria hapa, si tupo wote. Tuanze. Huyo kashafika.
Huyo kashafika nani?
Huyo mdogo wako. Sasa sikiliza, wewe mtani nenda kajifiche.
Akili una. Ah, mimi jifiche.
Eh, ili uamini.
Ah, mimi naji haya haya.
Angalau uonekane.
Ah, haya haya.
Ah, ingia. Ah, hey, baby huyo. Jamani nimekumisi. Ya mpaka anakosea kumbatiwa. Kweli nimemisi sana. Eh, nimekupigia muda ule pale ukasema kuna vitu utakuja kuniambia ndio nakusikiliza.
Bibi, mimi kuna taarifa nimekuja kukupa.
Una mimba?
Bibi, nimefiwa.
Eh, msiba? Na nani tena?
Nimefiwa na yule kakaangu Kibonge.
Kibonge yule mtani wangu amefariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna lillahi rajiun.
Ah, jamani chini vinaenda wapi jamani chini?
Bibi, nimekuja tu hapa kukupa taarifa alafu mimi naondoka.
Na msibani.
He.
Marehemu za sasa hivi
Asalamu alaykum kaka.
wamekufa kweli nini? Wewe.
Nakung'ata. Nakung'ata sasa hivi mpumbavu mkubwa. Hivi wewe una akili kweli? Shazma mdogo wangu una akili? Umeogopa hata Mungu? Eh? Unaua ukoo mzima kisa umalaya. Kwa jinsi ulivyotulia mdogo wangu, umesoma chuo vizuri. Haya nini mama kilichokusababisha mpaka ukaingia kwa fala kama huyu? Hmm? Tunakufa. Kwa hiyo mimi hapa nilipo sasa hivi marehemu. Haya unazika saa ngapi? Msiba uko wapi kwanza? Anakuuliza wewe kenge wewe. Muislamu mzima asubuhi salamu aleikum, mchana salamu aleikum, jioni salamu aleikum. Eh? Kaifa hal mama tajibi. Kumbe huku unakuja kutoa jibi kweli. Mpuuzi mkubwa wewe. Sasa sikiliza. Sikiliza. Mimi nakwenda msibani. Naenda kuingia kwenye jeneza langu, utanikuta huko. Sawa eh? Baba, uje kula ubwabwa eh?
Ah, sasa bibi sasa kuhusu deni langu.
Mimi nimekufa, deni la nini? Deni la nini na nimekufa? Mimi niko hai hapa. Mimi nishakufa wewe, hapa unaongea na mzimu.
Sasa nilipa nani sasa?
Hana kulipa nani samehe tu, mimi nishakufa.
Ah, we.
Nini?
Mtani, deni langu liko pale pale.
Unaongea na mzimu. Kufa nayo nifuate, nifuate tulipane huku huku. Wewe hujawahi kuzika. Mbavu kweli. Chezi mkubwa, mtoto mdogo. Mbona wale wengine wote ulikuwa unaniambia? Huyu umeshindwa nini kuniambia mpuzi mmoja huyu? Shazma.
Twajibi.